Ntilie ni msingi mkubwa sana kwenye maisha.
Ndio.
Maisha ya watu ambao muda wa kupika nyumbani hawana, lakini kidogo na wao wamejiajiri, wanaongeza pato la taifa kwa sababu wanalipa kodi na ushuru. Wanasomesha watoto. Lakini sasa hivi kuna baadhi ya mantilie mtakuja kutuua. Mtatuua na viriba tumbo.
Yeah.
Leo hii kuna baadhi ya mantilie vyakula kama wali. Unajua kuna baadhi ya vyakula ambavyo ni vyakula mahususi kwa ajili ya chakula fulani, ni viungo kwa ajili ya chakula fulani.
Ndio. Ndio.
Leo hii kuna baadhi ya mantilia tunaongea sasa hivi, mnaweka kiungo aina ya hamira kwenye wali.
Na inawezekana pengine kuna mtu sasa hivi yuko anaandaa chakula cha mchana, inawezekana anaandaa chakula cha mchana na amefanya hicho kitu.
Yuko anakula, Yaani leo hii kuna mantilia ambaye kuna watu wanamfurahia. Yaani ukienda kwa mama fulani pale, yaani wali wa buku unashiba na ukitaka na kuongeza.
Unashiba vizuri.
Lakini baada ya kula kile chakula unashangaa tumbo linajaa gesi. Ukikaa sehemu watu hewa tafrani, yaani ukikaa sehemu kunakuwa kuna tashwishwi.
Wanakimbia. Watu wanasema jamaa leo vipi?
Umeona eh? Chakula ambacho baadaye kinakuletea matatizo.
Unaharibu hali ya hewa
Ukiangalia kumbe kuna kiungo imeweka kule kwa ajili ya kuongeza wingi wa kila chakula.
kwenye chakula. Kwa chakula.
Wanawateja wanakuja na wateja wengi hao. Twende kwa Mama Zakayo pale.
Watu
Mama Zakayo pale, wali sahani moja unashiba na unaweza ukafunga.
unashiba vizuri kabisa.
Na anakuongeza Mama Zakayo hanaga shida.
Hana shida.
Ukifuatilia Mama Zakayo kuna baadhi ya viungo ambavyo sio vizuri na vya kwenye chakula kwa ajili wingi wa chakula.
Kwa ajili ya kuweka chakula kiwe kingi kwamba
Unashangaa kutoka kwa Mama Zakayo unapumua tu.
watu watakimbia.
Yaani